Kuna vitu vingi sana ambavyo ni vya muhimu na ambavyo vinaweza vikakusaidia mkulima wa nyanya kuweza kupata mafanikio katika kilimo chako au kuweza kufanya kilimo chenye tija. Lakini uchaguzi wa mbegu sahihi na mbegu ambayo ni bora ni kitu cha msingi pia, na ni moja kati ya kiini muhimu sana katika kuwezesha wewe kuweza kuleta tija kwenye kilimo chako. Kwa hiyo kama mkulima ni lazima uwe na uwezo wa kutambua mbegu bora, lakini pia unaweza kuchagua mbegu ambayo itafaa kulingana na mahitaji ya soko. Sasa leo nikaona ni vyema niweze kuzungumzia sifa za mbegu bora ya nyanya. Na pale mtu unapoenda kufanya uchaguzi wa mbegu, basi huwe unafahamu ni nini cha kuangalia na ni nini ambacho unatakiwa uulize au ufuatilie historia. Ni muhimu sana kuweza kufuatilia historia ya mbegu kabla ya kuweza kuinunua, au ni muhimu sana kuweza kupata taarifa zote za msingi au kuweza kufanya tafiti ndogo kwa ajili ya kuweza kufanya ulinganishaji au comparison ya mbegu ambazo unataka kuzinunua. Sasa nitaweza kueleza kwa ufupi ili uweze kufahamu nini ambacho ni cha msingi sana cha kuzingatia kabla ya kuweza kununua mbegu ya nyanya. Cha msingi fanya kusubscribe na bofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako ili aweze kupata updates na habari na mafunzo ambayo tunaweka hapa ndani ya Rubaba TV. Kwanza, kabla ya kuweza kununua mbegu ni lazima ujue tabia za mbegu ambayo ni bora. Kimsingi ni kwamba cha msingi, kitu cha kwanza ambacho unapotaka kwenda kununua mbegu, hakikisha kwanza mbegu unayonunua iwe ni mbegu chotara na inayoweza kusimamishwa kwenye miti, na pia iwe ni imara, lakini pia na matawi ambayo ina majani mengi. Kwa hiyo unapokuwa unafanya historia au unapofanya utafiti, hakikisha unaangalia mbegu ambayo ina majani mengi na mbegu ambayo inafaa kwa misimu yote, na maana kwamba kwa mbegu ambayo inafaa katika msimu wa mvua, lakini pia na msimu wa kiangazi. Kitu cha msingi pia huulizia historia ya mbegu kukomaa, kwa sababu mbegu yenye sifa bora kivyovyote vile lazima iwe na sifa ya kukomaa mapema, hutegemea na hali ya hewa, lakini kimsingi ni kwamba iwe inachukua angalau siku 75 hadi 80 toka kupandikizwa, namaanisha inategemea na hali ya hewa hapo. Pia iwe na uwezo wa kutoa maua mengi na kutengeneza matunda yasiyopungua 6 hadi 7 kwa ngazi moja, yenye uwezo wa kuvunwa mpaka zaidi ya wiki 10 na yenye uwezo wa kuzaa tani 25 hadi 30 kwa ekari kama ikitunzwa na kuhudumiwa vizuri. Hizo ni taarifa ambazo ni muhimu sana kuweza kumuuliza muuzaji, lakini sio kumuuliza muuzaji tu, jaribu kufuatilia watu ambao wanatumia hiyo mbegu ili kuweza kujiridhisha na hizo taarifa ambazo nimekupatia. Kwa kuongezea ni kwamba hakikisha mbegu ambayo unaichagua iwe na matunda yenye umbo zuri, hasa ikiwa na umbo la mshumaa itapendeza zaidi. Lakini pia iwe na isiwe na ukijanijani pale inapokuwa imeiva, kwa sababu unakuta mbegu zingine imeiva lakini inakuwa kama haijaiva, kunakuwa kama una ukijani ukijani na inakuwa haivutii. Lakini pia iwe tunda lake liwe na uwezo wa kuwa na gramu 110 hadi 130. Lakini hizo zote tunazungumzia pale endapo ukifuata kanuni zote za kitaalamu, sio umlaumu mtu anayeuza mbegu, kumbe wewe mwenyewe hujafanya kwa kuzingatia. Pia yawe na matunda yake yawe na ganda ambayo ni ngumu, itasaidia kuweza kutunzika kwa muda mrefu, lakini hata kurahisisha katika usafirishaji. Lakini bila kusahau mbegu ambayo ina uwezo mkubwa wa kuweza kustahimili magonjwa. Hizo ni baadhi ya taarifa ambazo ni za msingi. Wewe kama mkulima unapotaka wa nyanya, unapotaka kwenda kufanya uchaguzi wa mbegu, ununuzi wa mbegu, hakikisha una note down hizi, lakini pia unafanya utafiti mdogo kuweza kufahamu kama mbegu ambayo unaichagua inafanya vizuri. Sasa kuna mbegu nyingi nyingi sana. Kwa mfano Balton Tanzania wanatoa mbegu ya Zala F1. Hiyo nayo inafanya vizuri na nyingi na sifa hizi, na imeripotiwa kuweza kuwa inatoa mazao mazuri yenye sifa hizo. Kama unahitaji ushauri, usaidizi na kitu chochote kile kuhusiana na kilimo cha nyanya, basi hapo chini kuna contact zetu, tutafute na tuko tayari kwa ajili ya kuweza kukusaidia na kuweza kuhakikisha tunafanya kazi kwa pamoja. Mimi ni Imani Rubaba na hii ni Rubaba TV. Usiache kusubscribe na kubofya alama ya kengele, lakini pia mjulishe mwenzako ili aweze kupata mafunzo na habari kadha wa kadha. Asante.